Ya kwanza ningetaka kusema nipongeze president na cabinet yake zaidi. Ile mambo walifanya jana kwa cabinet. I think now the president is going on the right direction with the cabinet, na wamefikiria kuondoa the penalties zile zimekuweko kwa SFT mashamba Kenya mzima from independent, watu wamekwama kuweza kulipa pesa hizo up to now, kwa sababu najua SFT ni mashamba ambayo ilikuwa inapeanwa na serikali kwa watu wale maskini, lakini walikuwa wamelaliwa kabisa na penalties ambazo zimewekwa, penalty in top of penalty, na mashamba yao mingi ilikuwa kwa orodha ya kuuzwa kwa sababu ya madeni. Kwa hivyo nashukuru president na cabinet kuondolea wana Kenya, regardless the tribe, the word is Kenya, settlement yote, ukitoka pwani, ukikuja Ukambani, ukikuja Kajiado, ukikuja Narok, ukikuja wapi, ukienda Central, ukienda Rift Valley, zote zimetolewa. Your Excellency, napongeza kwa sababu ya hiyo. I always be talking the truth. That's a good thing. Na umekumbuka maskini. Na ile mambo tumekuwa tukiongea hata mimi na wewe, mambo ya kusaidia people to own their titles. Just last 2 weeks hivi ulifanya mambo ya IDPs, mambo ya Nakuru. That was very good. Although inataka iangaliwe sana. Kuna brokers wamejiingiza na kubeba leaders kuwapeleka Mombasa ili waanze kuongeza list. This thing should be looked properly. Na watu kama Wasu na chairman ya IDPs na the county commissioner, ili isikuje ikaingiliwe tena na ukora. Tutaanza vita ingine, you have done your work, lakini brokers wataingia, wanafikiria watafute kura nazo. Sasa kuweka IDPs leaders, kuweka kwa ndege kuwapeleka mpaka Mombasa for 4 days. Hata mtu hana aibu kuonekana, anaonekana anapita jangwani na shuka nyeupe na kila mtu anamuona vile wanafanya. But in all, the president, you have done good. Mambo ya IDPs, you are pushing. Mambo ya SFT, narudia tena na tena, you have done good. The other thing you also have done very good with the cabinet, hii mambo ya Kiambu Road, Your Excellency, it have touched me because I was there about 2 days ago, ama 3 days ago. I don't know whether you saw the feeling of me, because you just came with something which was disturbing me. Nikitoka Kiambu, jam ya Kiambu, Your Excellency, na cabinet imefanya mzuri. Na mtu yote hajaenda njia ya Kiambu, go Kiambu Road now uone ni kama town imehama Nairobi imeenda Kiambu Road. Vehicles, sehemu za kuuza magari, you think you are in Dubai. Kwa hivyo the only way ni kupanua hiyo barabara, although najua itaweza affect watu wengi wale wameweza kuja cross up to barabara, lakini the government has its own machinery. Lakini kuwa barabara hizo vile itakuwa mbili, nafikiri itasaidia sana Kiambu Road, watu wakienda nyumbani na watu wakitoka sehemu za Kiambu. You know now Kiambu is just here, people goes there, wanalala na asubuhi anaamkia kazi. Inakuwa na jam through in the morning, ikishikana hapo kwa junction, ishikana na ya kutoka Thika, Kiambu, Embu, nakutania hapo. It's unbelievable that jam. Na watu walikuwa wanapiga kelele siku ya Kibaki ametengeneza hiyo barabara ya kwenda Thika. Kama ilitengenezwa Duakali nao, kama haingekuwa imefanywa namna hiyo bako, kama hata sasa iko jam, hiyo barabara ingekuwaje? Tusikuwe tukipiga mambo mazuri kikuja anywhere in the country. Neither is coming in Kiambu, neither is coming from Ukambani, neither is coming from Mombasa, neither is coming from Nyanza, hiyo watu napiga kelele, neither ni Kakamega. All these things, let's accept they are good thing for Kenyans. Your Excellency, the other thing I wanted actually kuzungumzia na wananchi wa Kenya sasa niwazungumzie. I was so disappointed yesterday. Watu walienda mazishi ya bibi ya JM, na walipotoka huko They came Gilgil. Na walipofika Gilgil, ile mambo walianza kufanya ni ya matusi. Na I'm talking about Gachagua. Kusimama kwa gari juu na wewe ni mtu amekomaa, ako na watoto yake na boma yake. Kusimama juu ya gari na kusema that Ruto ni nyoka na lazima muue nyoka na muue mayai yake. MP wa that area ukasema ni mayai ya nyoka. Governor, he must go, ni mayai ya nyoka. I think sasa umepitisha kiasi. And I want to tell you clearly, hamukuwa naenda mazishi ya bibi ya JM. You went politics. Kwa sababu nyinyi kama hizi inataka pahali na duka tu peke yake. Because mnaenda mazishi ya JM na kuzungumza na kina Kalonzo, the way JM was good, the way was cute, the way what, all those kind of things. Na mimi nauliza, Kalonzo umekuwa deputy president, wewe Gachagua umekuwa deputy president, I want to ask you, familia ya JM unawajua mzuri? Unajua shida ile wamekuwa akienda through tangu JM auawe. Mashamba yao ya hiyo familia, mali yao, wamenyang'anywa mali mingi sana. Ol Kalou, shamba yao ilivamiwa, haikuwa na mpangilio kamili, na mashamba ingine mingi ya JM imeenda na mali yao mingi imeenda. Shame on you. Where were you not to defend them by that time? You just want to go in the funeral, so ndio utoke mpite Gilgil mwanze kutukanana. I think it's not fair at all. You are hypocrite kabisa, inaonekana. Mmekuwa both of you vice. Kwa nini hamko anazungumzia mambo ya JM ya mali yao mpaka sasa? They have so many cases in the court ya kunyang'anywa mali yao. You don't talk about it. Mnaenda tu kwa sababu ya majina na upinzani, muende kwa mazishi. Sasa si masi, furaha yenu ni watu wakikufa. Furaha yenu ni watu wakikufa. Mupate pahali ya kwenda kutapika maneno na kutukana watu wale wengine. I'm saying this because I've come from Rift Valley. And I'll keep defending badly. Kwa sababu 2007 wakati kulikuwa na crisis, nobody came to help us. Hata nani? Kalonzo anasemaga aliungana na watu wengine na siku ya Kibaki tukasaidika, lakini you came when we have died. We persuaded you mshikane kura ionekane different kubwa, you refused. But when we have died is when you came now to join Kibaki. So you do not help us. Don't say that you helped Kikuyu. Juzi niliona tena ukisema ati hautakubali Wakikuyu wanyanyaswe. Wananyanyaswa na nani? Huyo mko na yeye ndio ananyanyasa Wakikuyu. Kwa sababu vita yake ni ya kupiga Wakikuyu bila kuangalia. And I want to tell you, Gachagua, ujue kuna Wakikuyu Rift Valley wengi sana. Nakuru County pahali unatukanana. Na ukumbuke pia Ruto ako na watu yake, ako na familia, ako na pahali ametoka. Na wewe kuna pahali umetoka. Kalonzo una pahali umetoka. If you incite Rift Valley, if you incite Nakuru, na watu yako wale wanatukanana Nakuru, hakuna kitu kingine, they have no any language na kuitisha watu pesa. Eh? Sasa kama kuna tax ile kubwa sana, si hiyo watu yako wanaokota huko pesa. Watu wengine wote followers wako, hakuna kitu kingine viongozi kuitisha watu pesa na kutukanana. The language of abusive in the Rift Valley must stop. Neither is which side or which side. Abusive language lazima tukomeshe, tuweke peace in Nakuru and in Rift Valley and all over the Kenya. Let's not incite people. 207, when there's a problem, I did not see them wakija kusaidia sisi. Eh? Wengine walikuja wanajaribu kupeana tuletewe nguo ile mzee, nguo ile wametumia imekwisha, viatu ile imekwisha. Mtu kama unavaa viatu namba 5, unapewa kiatu namba 9, ati kwa sababu sisi tumeumia katika Rift Valley. We don't want, hatutaumia. Pahali tuliwachwa na Uhuru Muigai Kenyatta wakiwa na Ruto. Uhuru akiwa kisheha akatuita wazee, Bila ituambia tukae pamoja na kabila zote. Ruto akakuja akaambia hapo kwa Rukuri, akawaambia wazi hapo kwa Lee, mimi nawaambia nyinyi mkuu wa Kalenjin na kabila zote lazima tushikane na Wakikuyu tukae mzuri. I want to tell you from that time we stayed in the peace. And even now, hakuna mtu atatunyang'anya hiyo peace. Hakuna. Kama Ruto wako na Uhuru, kama Uhuru ako na Ruto, ama kama wako na Ruto, but the peace we to restore, we were left with it. Kwa sababu sisi ndio tulikubali kuweka hiyo peace na tukashikana pamoja. People of Rift Valley, don't be cheated. Don't talk bad language from both sides. Hakuna. Tuweke peace mbele. Amani, amani, amani tuweke mbele. Other things itakuja kuta amani tumetengeneza. But I want to tell you, kila mtu wako na kitu yake. Wale watu wataumia sana. Hii siasa ikiingia matusi namna hiyo is the poor people. The poor people are nowhere. Wengine wanapelekwa na maji, hakuna pahali ya kukaa. Wengine economy imeharibika, hakuna pahali ya kwenda. Wengine wako hospitali, wako na hata ticket ya kwenda kupeleka mgonjwa ama kwenda pahali, and they don't have. You want we add IDPs when the president is trying to finish the IDPs. Wale walikuweko, and we are talking that with him. And we are also agreeing and we are talking about the titles. To give all the people their own titles. And that's why the Lord, the president is passing. Sasa ile mambo amefanya jana hiyo cabinet, kuondoa deni ya SFT is in record for Kenyans. That's all what we want. Kutengeneza kama barua hiyo barabara ya Kiambu, tunaambiwa ati Kalonzo anasema ati you protect Kikuyu. Ruto is giving roads. He is expanding those things. Which wrong is he doing when he's doing that? The project ya Central, he has those projects. Hata kama wengine wanasema kuna project haikufanyika, kila mtu huja na dream yake. Uhuru Muigai has his own dream. The president came with his own dream. Na ndoto husumbua mwenye kuota, si mwenye kutafsiriwa. Kwa sababu mwenye kutafsiriwa hawakuagi wakijua ile mambo wanaambiwa ya ukweli na ya uongo. Our Jesus died on telling us the truth, telling us the way, and he was sacrificed by the people. But today, we are preaching Jesus. Tunahubiri Yesu everywhere in the world. But he was crucified. And he was crucified by his own people. So what I would say today, it is bad. Watu kuja kutukanana Central, kutukanana Rift Valley. It is not good. Tunaharibika na nyinyi mkikuja mtatuambia nini? Let's make the country better on peace. So whoever will come atakuta peace, atakuta amani, kama tuko na amani. And Rift Valley is for all tribes. Don't think it's only Kikuyu and Kalenjin. No. Tuko na Waluhya, tuko na Waturkana. 50 tribes of Kenya ukitaka kuja Nakuru. Watu ya bara, watu ya Mombasa, watu ya wapi. Everybody is there. Wakamba wako huko, Wakikuyu wako huko. And I want to repeat, utajiri wa Kikuyu, Gachagua, utajiri wa Kikuyu is not in Central. Utajiri wa Kikuyu is all over the country. So when you are listening bad statement, you are affecting other Kikuyus and you are giving the weapon to kabila zingine kuumiza wengine wale wako kwa serikali. Right now siasa ambayo unafanya, civil servants, they are actually in a big problem, kwa sababu wale wako chini hapa, rais hapa chini, watu wengine wanahusisha Wakikuyu na vita ya Gachagua na president. I want to assure you the president, shida ya wale wananisikiza, shida ya Gachagua na president ama na wajumbe, msituletee sisi. We voted 47 for Z to vote. We have no grudge with the president as Kikuyu. Na watu wale wanapiga piga wengine kwa serikali wakiweza kunyang'anya hao mashamba yao, na system ikiambiwa vile itafanya bado iko na shida. Your Excellency, na kuomba ile makesi iko now, use your wisdom, wacha watu wapate haki yao, wacha watu wapate as you have done, wacha watu wapate mashamba. Hata Nyakinyua Ya rally. Let them have their shambas, they bought it. Don't be cheated by invaders. Wanaenda wanachukua watu, wanapigwa picha, wanaonyeshana hii ni demonstration. Today, I've realized something very important for me to tell you. Watu wananyang'anywa shamba hapa Kiambu. Wananyang'anywa shamba na goons Kiambu hapa. Wako na court order, wako na kila kitu yote wanazo. Lakini watu wetu wale wako kwa system ya serikali wanajaribu kusaidia, lakini wawili ama watatu, nakuja kukuambia majina yao, wanasaidi na goons. Watu wanyang'anywa mashamba yao. Help kila mtu apate haki yake. Ule mtu ako na haki ya shamba yake apate title deed yake. And you are doing so well, Your Excellency. Just go in that route. Wacha mambo mingi ingine yote, hata usijibuane na watu, wewe chapana na kazi. Continue with the project, continue with what you are doing. For now, naomba watu waweke peace. Zaidi watu wa Rift Valley. Msikie watu wanatukanana. Na wale wako huko wanatukanana wakiwa wako kwetu katika Rift Valley, wakiwa hakuwa kwetu kama Nakuru, endeleeni na matusi, lakini mtaona haitawasaidia. It will bring grudge more. Talk what you talked, challenge other people, challenge me in the media, but that is the truth. Sisi tulitoka Central na tunakaa Rift Valley. The people of Rift Valley must be protected. Wakae na amani na mashamba yao na vitu yao. Everybody tukae na amani katika Rift Valley. Only that is what I will stand for. All through mambo ya peace, mambo ya kukaa pamoja. We did that the time of Uhuru and Ruto and there was no problem. Even now, let's continue with our peace. Ili tuweze kukaa na kabila zote za Rift Valley. Kila mtu aende shamba yake akalime, mtu akafanye biashara yake inatakikana. And I also ask Gachagua, do you know how many people and just in Nakuru County? Sasa unapigana utupeleka wapi? One, you are not a presidential candidate. We know in Central hatuna presidential candidate. It's just the name we are trying to say. People want to be brokers. Naona juzi unatukana Kawanjiku. Nani alileta Kawanjiku? It is you. Unarudi unaanza kumtukana mtoto kidogo. If you are caliber of saying you can be a president, kutukana watoto kidogo chini na kuanza kusifu watu wa Nyanza wana degree nini, ndio chama inakuwa na nguvu. Kama unataka chama ya professionals, register chama useme it's only for professionals. But the party should be also for the youth and young people. Let them practice to do what they are supposed to do when they are there. Lakini najua unasema hiyo yote kufurahisha utafuta njia ya kwenda Nyanza kwa sababu najua ulitukana Raila, ukamwekea mitego State House, mitego ikateguka, Raila akakutegea mitego na wewe ukategwa. Ukaanguka kwa mitego. So now unajaribu kufurahisha ndio upate bado mambo ya kwenda rambirambi huko. It's good that bibi ya marehemu Raila Odinga amesema amekaribisha kila mtu. Ndugu ya Raila mzee amesema amekaribisha kila mtu huko. So don't fear to go. Wewe funika aibu zako, lakini enda kupeana pole, lakini people knows you in the heart and deep where you are. Utafanya mambo mengi hata kwa media kujaribu kupeana pesa, mtu asiende huko kama mimi nikapeana mambo ya ukweli. I also use my social media. I know where you are giving money. Protect me not to go in the media to talk the truth. But people know the truth. Because where is Jesus, everything will reach the people. God bless Kenya and keep peace.